Mtazamaji wangu, leo ningependa kuzungumzia alama ya uakifishaji inayoitwa ritifaa. Ritifaa pia huitwa king'ong'o. Hii ni alama inayotumika kwenye maneno kama vile ng'ombe, ng'ambo na king'eng'e. Katika neno ng'ombe, kati ya G, yani G na O, kuna alama pale juu inawekwa hivi. Alama hiyo ndio inaitwa ritifaa au king'ong'o. Pia matumizi mengine ya ritifaa hutumiwa na malenga kama sisi, ambapo kuna mbinu ya uandishi wa kufupisha maneno ndiyo kutosheleza mizani katika ushairi. Mbinu hiyo inaitwa inkisari. Unapoandika neno kama vile nitaenda na unataka kudondoa mizani ndio iweze kutosheleza mshororo unaoandika, unaandika badala ya kuandika nitaenda unaandika taenda. Kabla ya kuandika taenda unaweka king'ong'o pale mwanzo kuonyesha kwamba umefupisha neno hilo, badala ya nitaenda likawa taenda. Ikiwa nitakwambia, badala ya nitakwambia unaandika takwambia. Lakini kabla ya kuandika takwambia, andika nini? Ritifaa pale mwanzo kuonyesha umefupisha neno hilo. Hayo ni matumizi mawili maalum ya ritifaa au king'ong'o. Kwa mara nyingine, ritifaa au king'ong'o ni alama inayoandikwa kwa kuweka alama inayofanya kwa kidole. Ritifaa au king'ong'o.